Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli sharafa, amma ba'd. Watukufu wa Islam, leo tutaishi na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafundisho ambayo yamekusanya mambo yanayomwokoa mwanadamu, lakini pia na mambo yanayomwangamiza mwanadamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun muhlikat wa thalathun munjiyat, yako mambo matatu yanayomwangamiza mtu, lakini yapo mambo matatu ambayo yanamwokoa mtu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa amma almuhlikat, ama mambo ambayo yanamwangamiza mtu, fashuhun mutaa, ni ubakhili na uchoyo wenye kutiiwa. Shuh ni ubakhili ambao uliopitiliza kiasi, kiasi kwamba mtu haoni tabu hata kuchukua haki ya mwingine ama kuharibu haki ya mwingine, ili mradi tu fulani asifikie mafanikio fulani, basi yuko radhi ajiumize yeye au amuumize mwenzie, ili mradi tu kwamba jambo hilo lisifanikiwe. Hii ni shuhul mutaa, jambo la kwanza ambalo linamwangamiza mtu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, ama yule ambaye atakayepushwa na ubakhili, unyimi wa nafsi yake, basi huyo ndio atakuwa katika waliofaulu. Lakini jambo la pili lenye kuangamiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa hawa muttabi'a, na matamanio yenye kufuatwa, mtu kuwa na tabia ya kuyafuata matamanio yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi haukumuona yule ambaye anayafanya matamanio yake kuwa ndio Mungu wake? Fa adallahu Allahu ala ilm, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza kutokana na kujua, na akatia muhuri katika masikio yake, katika macho yake na katika moyo wake, akaweka vizibo, kisha mtu huyo ikawa hana anachosikia. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi yule ambaye atakaenda kinyume na matamanio ya nafsi yake zawadi kubwa ya pepo. Kwa jambo la pili ambalo linaloangamiza ni matamanio ambayo yenye kufuatwa. Lakini jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wa i'jabul mar'i binafsi, na mtu kujikweza yeye mwenyewe, kujitukuza yeye mwenyewe, kujiona bora yeye mwenyewe, jambo ambalo lilimwangamiza Ibilisi laanatullah, wakati pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha malaika wamsujudie Adam, yeye akasema ana khairan minhu, akajikweza, akajitukuza, akajiona bora kuliko mwenzie, na hakuna aliyemwambia kwamba kuumbwa kwa moto ni bora kuliko kuumbwa kwa udongo, lakini kiburi na kujitukuza kikamwangamiza. Kwa hiyo ni jambo ambalo la ijabu almar'i binafsi, mtu kujitukuza mwenyewe, kujikweza mwenyewe, ni katika mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni yenye kuangamiza. Insha Allah, wa ila hina naktafi, tutaona katika klipu nyingine mambo matatu ambayo yenye kumwokoa mtu. Assalamu alaikum.